Naitwa Mwamwimbe, asili yetu mimi ni mtu wa Kyela Ndandaro, lakini hivi niko Morogoro, lakini Morogoro ni mgeni tu. Nimefika mwezi wa 10 mwaka jana, nimetokea Mwanza jijini pale Igoma, lakini leo niko Morogoro na sasa nimefika hapa Dar es Salaam kwa mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Viongozi, Mungu awabariki. Viongozi wote wa idara na nini na washirika wote, Mungu awabariki. Sasa leo unayeandika, andika huduma ya kichungaji ndani ya kanisa. Huduma ya kichungaji ndani ya kanisa. Leo tunataka tuiangalie huduma ya kichungaji. Hii ni huduma kubwa sana ndani ya kanisa, kwa sababu hiyo ndiyo itakufanya ufike pale kwa Mungu. Uko mahali hapa, Mungu amekuweka chini ya huduma ya kichungaji. Heshimu sana. Ngoja tutakwenda pamoja. Wengi hawajatambua sana huduma hii. Unajua kuna uwezekano unaweza kukosa mbingu kuto kuitambua huduma ya kichungaji. Ukisema vipi mchungaji, naweza kuambia angalia yule tajiri na Lazaro. Alipokufa tajiri, Mungu akafunua mbingu akamwona Lazaro yuko kwenye kifua cha Ibrahim. Akaanza, Bwana, ninaomba sasa achovye ncha ya kidole aniburudishe. Akasema huko kuna watu. Ah, unajua ni nini? Akasema hapa hakuna mawasiliano. Akasema wasipowasikia akina Musa na manabii, basi usipomsikia mchungaji kuna uwezekano mkubwa kuikosa mbingu. Acha kujifananisha na mchungaji. Utakuta mtu anasema mchungaji ni mchungaji tu, naye ni mwanadamu. Acha hiyo lugha, ni lugha sio ya kitakatifu, ni hatari kwenye maisha yako. Hata kama ni mwanadamu, lakini ni mwanadamu wa tofauti na wewe. Sawa, mko pamoja, lakini mbingu imemtambua, mbingu imemwamini, kusanyiko lote hili mbingu imemwamini. Kitabu cha Luka 10:25. Neno la Bwana panasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile na kumwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni amtunze. Kwenye nyumba ya wageni amtunze. Oho, amtunze. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakulipa nitakapokuja. Waonaje? Anasema, waonaje wewe katika hawa watatu ni yupi aliye jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanya vivyo hivyo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Niseme hivi, Yesu anasema hivi, alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti. Unajua kidole hiki, huyu ni mwalimu, huyu ni mchungaji, Huyu ni nabii, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mtume. Mwalimu amebeba roho ya huruma ya Mungu. Mchungaji amebeba roho ya upendo wa Mungu. Mwinjilisti amebeba roho ya asili ya Mungu. Nabii amebeba roho ya asili ya Mungu, na mwinjilisti amebeba roho ya hukumu ya Mungu, na mtume amebeba roho ya uzazi. Na ndio maana hapa anasema mama mchungaji hayupo, hiyo ni roho ya utume inazaa. Amina, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na niseme kwamba unajua ndani ya kanisa Mungu ameweka huduma ya wachungaji. Na ndio maana utakuta ya kwamba neno la Mungu ukiangalia wakati Lazaro anafufuliwa na Yesu, Yesu akaita Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka huku akawa amefungwa sana, lakini Yesu akasema mfungueni. Unajua kazi ya Yesu ni kuokoa. Akisha kuokoa amemaliza. Kazi ambayo ni endelevu kwa mshirika ni ya mchungaji. Kwa hiyo usipotambua huduma ya kichungaji utatembea na sanda kanisani. Yesu akishaokoa basi anasema Mwakajungwa mfungue. Kwa wanakuja hapa kufunguliwa, sio Yesu. Yesu akishakuokota huko ambako uliangukia huko, akishakuleta hapa tayari anampa huyu kwamba endeleza. Amina, Bwana Yesu sana. Yesu anafanya kazi, akikuokoa amemaliza. Lakini kazi endelevu. Ndio maana anasema Mungu aliwaweka wengine kwa wachungaji, wengine manabii, wengine wainjilisti. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu na mwili wa Kristo ujengwe na kazi itendeke. Unajua uko hapa kwa ajili ya kuimarishwa. Umeokotwa huko, na ndio maana kanisa linapokea watu wagonjwa. Haliwapokei kamili, sio wakamilifu. Kwa kanisa lina sura tatu. Sura ya kwanza ni kanisa ni shule. Sura ya pili kanisa ni hospitali. Sura ya tatu kanisa ni mahakama. Kwa unapokuja hapa unakuja ambaye umeokotwa huko na Yesu, ulianguka katikati ya wanyang'anyi, una majeraha, una jeraha la dhambi. Kwa hapa ni hospitali, wote hapo mlipo mpo kuuguzwa, mko hospitali. Na huyu ndio daktari amepewa jukumu. Sasa ni tabibu, huyu ndio daktari amewekwa. Amen, Bwana asifiwe. Neno la Bwana pale tumesikia anasema mtu mmoja mwanasheria akamwendea Yesu. Akasema, Yesu akasema, naam, hivi nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Anasema ya imeandikwaje Torati yenu? Akasema imeandikwa, mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, na jirani yako kama nafsi yako. Akasema umesema vyema, kafanya hivyo hivyo. Anasema akijidai haki, akasema jirani yangu ni nani? Akasema sikiliza, alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa anatoka Yeriko, anatoka Yerusalemu, anateremkia Yeriko. Huyu anayesemwa hapa ni Adamu. Huyu anayesema hapa ni mwenye dhambi. Sasa unajua kutoka Yerusalemu, Yerusalemu ni mji mtakatifu na Yeriko ni mji wa laana. Sasa Adamu ametoka huku anakuwa. Sasa kabla katikati hapa, unajua kati ya Yerusalemu na Yeriko kulikuwa na kilomita 80, na pale palikuwa pori, na pale ambapo palikuwa pori, huyu mwandishi anapoandika alikuwepo jambazi mmoja alikuwa anaitwa Abujida. Huyo jambazi ndio ambaye alikuwa anazuia watu na kunyang'anya watu. Mmoja wapo huyu tuliyomsoma. Amen, Bwana asifiwe sana. Sasa anasema alikuwepo mtu mmoja alikuwa anatoka Yeriko. Anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka katikati ya wanyang'anyi. Wanyang'anyi wale wakampiga na kumjeruhi na kutoa nguo zote na vitu vyote alivyokuwa navyo. Alafu akamweka mtaroni wakidhani kwamba tumeshamaliza, ameshakufa. Neno la Bwana sema kwa bahati kuhani ambao ndio watumishi wa Mungu, kuhani akapita pale, akamuona, akapita pembeni. Alafu akaja Lawi ambao ndio wazee wa kanisa, akapita pembeni. Anasema kwa nasibu Msamaria mwema akamuona, akashuka kwenye punda wake. Aliposhuka akachana moja ya kitambaa katika vazi lake, akamfunga jeraha. Alipomfunga jeraha akampaka divai, alafu akampaka mafuta, akamweka juu ya punda, akamleta kwenye nyumba ya wageni. Akamkuta mwenyeji wa nyumba ya wageni, akasema nitunzie huyu mpaka nitakapokuja, nami Sana. Nitakupa dinari 2. Akasema mtunze. Kwa sasa hapa unajua nyumba ya wageni ni kanisa. Mtunza wa nyumba ya wageni ni mchungaji. Kwa hiyo Yesu anawakabidhi watu kwa mchungaji. Lengo anasema nitunzie huyu. Na anasema nitakupa dinari 2. Dinari ya kwanza ni neno la Mungu. Dinari ya pili ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu na kwa neno, hivyo ndio kimepewa mchungaji. Ili sasa watu wawe salama. Bwana asifiwe. Alafu anasema akampaka mafuta. Alafu akampaka divai. Mafuta. Mafuta. Unajua Mungu anasema sisi kuna mafuta aina tatu. Kuna mafuta ya kifalme, kuna mafuta ya kikuhani na kuna mafuta ya mkoma. Haya ni mafuta ya mkoma. Mkoma maana yake ni mwenye dhambi. Sasa haya mafuta akampaka. Unajua Mungu anasema ukiokoka, anasema unaingizwa kwenye ukoo wa kifalme na kikuhani. Kwa sababu ni mfalme yeyote ambaye alikuwa anatawazwa kwa mfalme alikuwa anapakwa mafuta. Kwa mtu yeyote anapookoka anapakwa mafuta. Haleluya. Anapakwa mafuta, anasema nasi tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anapakwa mafuta ili kuingiza kwenye ukoo wa kifalme na kikuhani. Alafu anasema anampaka divai. Divai ni ishara ya Roho Mtakatifu. Anasema msilewe mvinyo bali mjazwe Roho. Kwa huyo anajazwa Roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sasa Yesu sasa alipombeba sasa akampeleka kwenye nyumba ya mchungaji. Nimesema nyumba ya wageni ndio hii. Nyinyi ni wageni na wapitaji wasafiri. Kwa anakuleta hapa lengo utunzwe. Utunzwe na mtumishi wa Mungu. Unajua hujawa kamili. Unatunzwa siku hadi siku. Mpaka unajua ni kwamba unajua Yesu saa nyingine anasema mtakuwa watakatifu kama Baba yangu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Alafu anasema mtakuwa wakamilifu. Asemi mmekuwa, anasema mtakuwa. Kwa sasa swala la utakatifu ni endelevu. Swala la ukamilifu ni endelevu, sio swala siku moja. Kwa hiyo sasa msubiri mtu Yesu hapa, mpo kwenye kiwanda cha Mungu, mnatengenezwa. Kwa sasa haijalishi unatengenezwa utakamilishwa lini, lakini mwisho wake utakamilishwa. Aliyekuleta hapa ni Mungu ambaye anakujua, hajakuleta kwa bahati mbaya. Kwa hiyo utakaa vizuri tu. Utakaa vizuri. Bwana asifiwe. Unajua macho ya Mungu na macho ya washirika tofauti. Tofauti. Mungu anavyokuona tofauti na wewe unavyokwenda kumuona wenzako. Unajua Mungu akikuleta, unajua swala la kuokoka sio la kibinadamu. Mungu anasema sio nyie mlionichagua bali ni mimi niliwachagua. Yeyote aliyefika hapa Mungu amemchagua na mbingu zinamjua. Kwa sasa ni swala tu la kumtengeneza mpaka awe kamili. Ndio maana hapa Yesu anasema kwamba mtunze huyu mpaka nitakapokuja. Kwa upo kutunzwa mahali hapa. Huduma ya kichungaji. Amen, Bwana sasa. Haleluya. Kwa sasa anachokifanya Yesu. Sasa baadaye Yesu anaambia nitakupa dinari 2. Anatoa dinari, alafu je, ni nani aliyefanya hivyo? Akasema yule aliyetenda mema. Ana maana gani? Yesu ana maana ya kwamba sheria zetu haziwezi zikawafikisha watu mbinguni, bali upendo utendao kazi. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini wale walikuwa wanapita pembeni makuhani? Kuhani, neno nasema unapokwenda kufanya huduma uliye kuhani, ukishika mtu aliyekufa tayari umekuwa najisi. Kwa wale walikuwa na bano na sheria. Sheria ndio zilikuwa kwamba mkimgusa hamtakwenda kutoka. Walikuwa na kwepa kwa sababu ya sheria, lakini hatujawafikisha watu mbinguni kwa sheria, bali kwa upendo utendao kazi. Sheria haiwafikishi watu mbinguni. Kinachowafikisha ni upendo utendao kazi. Oh, wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa sasa Yesu niseme hivi, Yesu anafanya huduma ya kwanza. Huduma endelevu ina mchungaji. Kwa Yesu anafanya ile huduma ile, anasema akachukua kitambaa akamfunga, alafu akampaka mafuta, alafu nini? Ile ni huduma ya Yesu. Yesu anafanya huduma ya kwanza, huduma zinazoendelea amempa huyu. Kwa sasa tusipowatambua hao, tutakwenda kutembea na sanda kanisani. Maka amesema haya, Makajunga mfungue. Amekuleta hapo, amekuleta ukiwa na sanda, anasema haya mfungue. Aliyepewa jukumu la kumfungua ni huyu. Hakuna mtu mwingine. Kwa sasa huyu ndio anafanya kazi, anahakikisha.
Kuielewa vibaya. Na kuielewa vibaya huko unaweza ukashangaa unakosana na Mungu kwa sababu ya kutokuielewa huduma ya kichungaji. Hiyo lugha ya kusema mchungaji ni mtu kama mtu, hiyo ni mbaya. Lakini ni mtu sawa, Mungu amemwamini. Mungu amemchagua. Mungu amemsimamisha. Acha nini? Hiyo lugha sio nzuri kwa watakatifu, eh? Bwana asifiwe sana. Ina maana unaposema mchungaji ni mchungaji, nao ni mtu, unamkufuru aliyemweka. Unamtukana aliyemweka kwamba Mungu hujaangalia sahihi, ila mimi nimeona angekuwa fulani. Kwa unaweza kupita macho ya Mungu. Mungu angalia kama unavyoangalia, Mungu anaangalia moyo. Kwa aliangalia moyo wa mtumishi wa Bwana kwamba utatosha kuchunga kondoo wangu. Ndio maana nimekwambia hiki kidole hiki kimebeba upendo wa Mungu, na hiki ndio kidole ndio cha kichungaji. Na ndio maana katika hiyo vidole vitano hakuna kidole chochote ambacho kinavichwa pete. Kidole cha pete ni hiki. Huwezi ukavika, nabii havikwi pete. Huyo mwinjilisti havikwi pete. Wapendwa, Bwana asifiwe. Huduma tano. Huduma tano. Na hizi huduma tano toka mwanzo zote zilikuwa zinafanya chini ya mchungaji. Toka mwanzo nabii hakuruhusiwa kuwa na kanisa. Kuhani, alafu mtume hakuruhusiwa. Wote walikuwa chini ya mchungaji katika huduma zile tano chini. Lakini sasa utakuta nabii ana kanisa. Nabii alikuwa chini ya mchungaji ili kusaidiana na kufanya kazi pamoja na mchungaji. Lakini sasa hivi manabii wana makanisa, mitume wana makanisa, lakini toka mwanzo haikuwa hivyo. Alipewa mtu mmoja tu ndio anaitwa mchungaji. Nabii nabii na mchungaji ni mchungaji. Hawakuwa na makanisa. Mnisamehe ambao hamtanielewa kwenye unabii. Sawa, manabii wapo, lakini mimi nazungumza ambaye Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka wainjilisti hawakuwa na makanisa. Muulize baba yetu Kulola. Baba yetu Kulola amezunguka mno, lakini pale alikuwa na mchungaji ambaye alikuwa anaitwa Mahene. Anatoka huko anakwenda kwa chini ya Mahene. Waulize kina Mwakasege, wana wachungaji lakini wana marundo, lakini mpaka leo ukimwambia kwamba Mwakasege akianzia huduma angekuaje? Lakini anajua kwamba mimi huduma yangu ni mwalimu, na ni mwalimu nataka niwe chini ya mchungaji. Wote akina Bonto walikuwa na wachungaji. Nazungumza habari ya mchungaji. Nazungumza habari ya huduma ya kichungaji. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sasa huyo ndio maana utakuta saa nyingine unaonaje? Nimesema kwamba Yesu anafanya huduma ya awali, lakini huduma inaendelea wanafanya wachungaji. Uone kwa nini Yesu akiwa amemponya awe kipofu awe mwenye mkoma, utakuta na mponya anasema nenda kajionyeshe kwa kuhani. Kuhani ndio alikuwa mtaalamu wa kuangalia magonjwa. Kwa sasa hivi tunasema madaktari, ndio alikuwa daktari wa muda ule, ndio alikuwa anaangalia kwamba huyu amepona sasa kwa ya kwanza, afu anamwambia nenda kajionyeshe kwa kuhani. Nini? Kwa sababu kuhani ndio alikuwa mtaalamu wa magonjwa. Unanielewa? Kanisa, unanielewa? Ndivyo. Na unajua, naweza kusema kwamba mchungaji ni mfungwa wa neno la Mungu. Nini? Kwa sababu siku moja Yesu anasema Petro, unanipenda? Anasema ndio Bwana. Chunga. Petro, unanipenda? Ndio Bwana. Lisha. Petro, unanipenda? Ndio Bwana. Chunga. Kwa nini anasema chunga lisha? Ina maana anasema chunga lifanye kanisa liwe salama, lisha lifanye kanisa liwe hai. Kwa sasa uhai wako wa kiroho una mchungaji. Usalama wako wa kiroho una mchungaji. Kamuulize Daudi bwana. Kamuulize Daudi, amepewa kuchunga kondoo wa baba yake, lakini alijihatarisha dubu anapokuja na simba anapokuja kupambania kondoo. Hivi mchungaji usimuone anakupambania wewe hata kama humuelewi. Anakupambania usiku na mchana. Si ajabu unaweza ukashangaa biashara zingine zinakwenda vizuri, anakupambania. Si ajabu unaweza kushangaa magonjwa mengine yanakwenda mbali, anakupambania. Huwezi kujua yuko hapo mtumishi wa Mungu anakesha naomba, huwezi kujua anakesha kwa ajili gani, anakesha kwa ajili yako. Kwa usalama wako wa kiroho ni mchungaji, na uhai wako wa kiroho ni mchungaji. Pasipo mchungaji hakuna uhai, pasipo mchungaji hakuna usalama. Kuna uwezekano kwamba, ndio maana Yesu anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Hawa waliokusanyika hao Atoke huyu, ukute kwamba kanisa litakuwepo hapa. Haleluya. Haleluya. Alafu wachungaji wache, unajua nimesema mchungaji amebeba moyo wa upendo wa Mungu. Wachungaji, mshiriki usipomwelewa utaona kwamba sio wa kiroho. Wachungaji tumepewa moyo wa upendo kuwapenda washirika kiasi kwamba mwinjilisti anasema, mchungaji hivi aone kweli mimi ningemtenga. Ndio wewe, lakini sio moyo wa mchungaji. Mchungaji amepewa na Mungu akitaka wewe mchungaji anakupa na kukubadilisha, akupe moyo wa kichungaji. Hawezi akakupa moyo wa kiinjilisti, utararua. Mwinjilisti akirarua, mchungaji anashona. Haleluya. Kwa muelewa wachungaji, sio kwamba hawaoni. Anaweza kaona mambo mengine. Mwachie mchungaji. Mwachie mchungaji. Na unajua ni hivi, mchungaji sio mchungaji. Ukimkosoa mchungaji unamfanya awe mchungaji. Sasa Mungu hajatuweka tuwe wachungaji, ametuweka kuwa wachungaji. Sasa angefanya hivi basi umemfanya mchungaji. Sasa huyu sio mchungaji, ni mchungaji. Haleluya. Haleluya. Ni mchungaji. Ni mchungaji. Na kama ni mchungaji, yuko mtu ambaye ni mchungaji wa mchungaji. Mchungaji wa mchungaji ni mama mchungaji. Na ndio maana hata akitoka atamvuta baba, angalia hiyo suti usitoke mbele za watu. Angalia baba, anamwangalia, anamwangalia. Lakini wakati mchungaji gani yule nini? Lakini mama anafanya kazi mpaka mengine huyaoni, mama mchungaji anafanya kazi kimya kimya. Kwa usalama mchungaji ni mama mchungaji. Kwa mama mchungaji ni mchungaji wa mchungaji. Mama mchungaji ni mchungaji. Kuna mambo mengi mengine huyaoni. Tunafahamu sisi wachungaji. Kuna mambo mengi hata tunapokuja kanisani, mama anarekebisha chumbani, baba hapana. Mpaka ananishauri nguo, baba usivae hii. Mpaka kuja nikaambia, baba leo hujachana nywele. Sasa nikifika hapa nisipochana nywele, mchungaji hata achana nywele. Nini? Sio mchungaji wangu. Mchungaji wangu mama mchungaji. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Na mchungaji ndio baba yako wa kiroho. Na ndio maana Paulo anasema ijapokuwa mna walimu 10,000 lakini hamna baba wengi, kwa sababu mimi ndio niliwazaa katika viuno vya Injili. Kwa mchungaji ni baba yako kiroho. Ni baba yako. Kwa sasa usipomheshimu mchungaji, hujamheshimu Mungu. Na sikiliza, katika Yohana 12:26 Yesu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu, na pale alipo ndipo nitakapokuwepo. Sasa kama mbingu inamheshimu alafu mshirika usimheshimu, si itakuwaje? Mungu amemheshimu. Yaani kukupa tu hawa washirika, Mungu amemheshimu. Na Mungu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu, na pale nilipo ndipo atakapokuwepo mtumishi. Kwa huyu hapa alipokaa hapa ingestahili akae Yesu, lakini Yesu hayupo, amemkalisha mahali hapa kwa endelea na kanisa. Kwa Mungu anamheshimu. Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa na duka, akaweka makufuli, akaweka na mbwa, alafu akaweka na mlinzi. Yaani nakwambia mpendwa, mlinzi kulala kwake kote anamheshimu yule mwenye mali kulala kwake kote anamheshimu mlinzi, kwa sababu usalama wa mali yake uko mikononi mwa mlinzi. Kwa hawa ni walinzi, anasema nimeweka walinzi wako juu ya kuta zako Yerusalemu, hapo ambao hawatanyamaza usiku na mchana mpaka kuifanya Yerusalemu kuwa salama na kuwa sifa duniani. Kwa hawa ni walinzi. Kwa hawa Mungu anawaheshimu kwa sababu anawalinda nia, kwa sababu huyu mlinzi akipigwa huku, hapa hakuna mshirika. Upendo, mnanielewa? Nazungumza habari ya huduma ya kichungaji. Huduma ya kichungaji. Na huduma ya kichungaji mpaka leo, toka mwanzo ilikuwa kwamba Musa, watu walikuwa wanapeleka maneno kwa Musa na Musa alikuwa anapeleka maneno ya watu kwa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hata ungekuwa wa rohoni 100% kwa mia. Unanielewa? Na ukitaka ubarikiwe mheshimu. Ukitaka ufeli kwenye mambo yako mdharau huyu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba wale wanaowachokoza watumishi wake wanaichokoza mboni ya Mungu. Hapa jicho la Mungu liko hapa. Kwa kama unamsema ni kama unamchokonyoa. Unaichokonyoa mboni ya Mungu. Sasa je, Mungu anaweza kuvumilia?
Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ndio maana Galatia 4:1 anasema mrithi awapo mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, amewekwa chini ya wasimamizi na watunzaji mpaka muda utakaoamriwa na Bwana. Kwa sasa tumewekwa chini ya, tuko chini ya. Anasema mrithi, wewe ni mrithi, wapo mdogo, huna tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, umeweka chini ya walinzi na wasimamizi mpaka wakati utakapotimia. Yesu Kristo alizaliwa. Amina, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Kwa sasa ndugu, tambua huduma ya kichungaji ndani ya kanisa. Ukiitambua vizuri utabarikiwa. Mambo mengine hatubarikiwi kwa sababu tunakwenda tofauti vile ambavyo Mungu anataka tuwe. Lakini ukitambua huduma ya kichungaji, nakwambia mpendwa, mambo yatakuendea vizuri. Amen, Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu anaondoka anasema akawavuvia, akasema yeyote mtakayefungia dhambi atafungiwa, na yeyote mtakayemfungulia atafunguliwa. Akawavuvia. Kwa sasa Mungu amewavuvia hawa, na ndio maana chochote atakachokisema kwao mbingu inakisikia. Bwana asifiwe. Na ndio maana mimi kama mchungaji lazima nisaidie mshirika. Kwani kwa sababu usishangaa mtu ametengwa huko, anasema makanisa ni mengi unakuja hapa. Kila mchungaji ana funguo yake. Mwambie tu mwanangu, umetengwa pale, nenda katengeneze kwanza, kama nataka hapa katengeneza afu njoo. Sasa unampokea huyo, unamkosesha ufalme wa Mungu. Kwa sababu hakuna, kila mchungaji ana ufunguo wake. Nikifunga hakuna wa kufungua mpaka mimi mwenyewe niliyemfungia. Kwa kaa vizuri washirika. Makanisa ni mengi. Si amesema hapa nimefungia. Nakwambia utaikosa mbingu. Yule hana funguo zako. Aliye na funguo zako ni huyu. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Unajua siku moja Yesu akawa anauliza wanafunzi, akasema hivi, hivi huko mnakozunguka mimi wananiona kama nani? Wakasema wengine wanakuona kama Elia, wengine wanakuona kama Musa, wengine wanakuona kama mmoja kwa manabii. Akasema sasa nyinyi mnanionaje? Petro akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema damu na nyama havijakufunulia isipokuwa Baba yangu wa mbinguni. Anasema na juu yako nitalijenga kanisa na hata milango ya kuzimu haitalishinda. Na chochote akampa fungu, anasema chochote utakachokifunga duniani kimefungwa na chochote utakachokifungua kitafunguliwa. Anasema ameweka kwa Petro alikuwa msingi. Na huo msingi sio amekuwa msingi. Ina maana kila alichokisema kile Petro ndio msingi wa kanisa. Kwa kila atakachokuambia mchungaji ndio msingi wa wokovu wako. Utasimamia maadili. Kwa anasema kila alipotamka wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema juu yako nitalijenga kanisa. Kwa sasa wewe unajengwa juu ya maneno atakayotamka mchungaji. Huo ndio msingi wako wa kiroho. Kwa hata misingi haitakutikisa wewe unampenda Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikaenda sehemu fulani pale Mwanza, Alliance. Nilikuwa naomba, walinipa semina. Nikasema Mungu, kama ninavyosema pale, kokote ninakokwenda ninaomba sura ya kanisa. Nikashangaa Mungu anasema nenda kafundishe wale washirika hawana uhusiano na mchungaji, nenda kawapatanishe. Nikasema Mungu amesema hamna mahusiano na mchungaji. Nikamaliza nikasema mchungaji kaa hapo. Nikasema haya, kila mmoja awe anampa mchungaji mkono, anampa, alafu mchungaji anamtamkia, anamtamkia, anamtamkia. Nikasema hiyo ndio wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Usinene jambo lolote kwa mtumishi wa Bwana. Makosa anayajua Mungu, sio wewe. Usimfundishe Mungu kazi. Usimfundishe Mungu aliyemweka. Aliyemweka amemwamini. Bwana asifiwe. Nikwambie, Torati ya Musa ilisema hivi. Ya Mungu alimpa Mungu, alisema Musa alisema hivi. Anasema katika wana wote wa Israeli, asipatikane mtu yoyote ambaye ataoa nje na taifa la Israeli. Akusema hivi. Musa akaoa Zipora. Akaoa Zipora. Ni ndani ya Israeli ni nje? Lakini neno halijasema usioe.
Kienyeji. Maka alikuwa kuhani yule. Mtoto mganga, acha mambo ya Mungu. Mungu anaweza kukuonyesha mahali ambapo wewe huwezi kunini.
Mtoto wa mganga wa kienyeji, kuhani wa Midian. Ameoa pale. Sasa kina Miriam
Na kaka yake, kaka yao
wakafika sehemu
wakasema haiwezekani Haruni. Ina maana huyu anasema anaongea na Mungu peke yake. Inawezekana wapi bwana? Mbona ameoa Mkushi?
Haiwezekani bwana.
Wakainua vita. Walipoinua vita, Mungu akasema Musa na Miriam nao toka nje. Wakatoka nje. Akasema kama kutakuwako mtu ambaye nitaongea naye, nitaongea naye kwa ndoto na maono, lakini sio mtumishi wangu Musa, kwa sababu Musa nitaongea naye ana kwa ana.
Huyu nani wewe ambaye umemtamkia hayo maneno mtumishi wangu?
Wapendwa Bwana Yesu sana. Je, hapo Miriam hakuwa sahihi?
Hakuwa sahihi kwa sababu sheria inasema usioe wa taifa lingine, si ndio? Musa alioa wa taifa lingine, si ndio? Sasa Mariam hakuwa sahihi.
Sasa kwa nini apigwe? Jambo la mchungaji, mwache Mungu alishughulikie. Usimsaidie Mungu. Mungu anaona. Ni gumu somo hili, Nalipokea kwa ugumu kama namna gani? Lakini mimi nasema, nazungumza habari ya neno lilivyo. Amina, Bwana asifiwe. Amina, Bwana asifiwe. Acha Mungu amshughulikie.
Sasa hata kama unaona vipi, wewe kazi yako piga magoti, muombee.
Omba Bwana Mungu, ponya mtoto wangu, ponya.
Atamponya, lakini ukimshambulia,
hasira ya Mungu kule juu
inawaka moto.
Ina maana mimi sijamuona. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya.
Kwa ndivyo hivyo. Kwa kanisa linajengwa juu ya maneno ya mchungaji. Kwa shika sana atakachokwenda kukuambia mchungaji.
Ukishika utakuwa na neno. Sasa kazi ya mchungaji ndani ya kanisa, kazi ya mchungaji ndani ya kanisa, anasema ni kulichunga na kulilinda ili liwe salama. Unajua ni kwamba ukiangalia Isaya 62, 62:6 anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu.
Ameweka walinzi. Alafu mchungaji ni mzuia hasira ya Mungu. Mchungaji ni mzuia hasira ya Mungu kwa mshirika. Unajua Mungu siku nyingine,
Hai, kule nyumbani wapendwa, tulikuwa na maombi pale kanisani. Tulikuwa na maombi. Sasa tukashangaa unabii umetokea. Anasema nipate wapi wachungaji wenye moyo kama wa Musa walioizuia hasira yangu isiwawakie watu wangu.
Saa nyingine hamuelewi wachungaji. Mchungaji analea lea dhambi. Hatulei dhambi, tunaponya dhambi. Ila kuna wakati wake.
Bwana asifiwe.
Simesema hapa ni hospitali. Sio kila mmoja atapona kwa malaria. Kuna wengine wanatibia kiroho. Kuna wengine wana kifua kikuu cha kiroho. Kuna wengine wana malaria. Kwa tiba ya malaria na kifua kikuu ni tofauti. Malaria unaweza unapewa SP unaondoka, lakini kifua kikuu unaweza kushangaa umelazwa mpaka miezi kadhaa. Kwa kuna watu ambao watapona polepole. Watapona polepole.
Oh, Bwana asifiwe.
Kuna watu watapona pole. Mwachie mchungaji huyo mtu anayesumbua. Mungu atamtengeneza kupitia mchungaji. Atamtengeneza. Usimsaidie we, kaa kwenye eneo lako mchungaji. Mchungaji, unajua saa nyingine wachungaji mpaka wanakuwa na hofu kwa sababu anasikia mashambulizi kwa washirika, sema, wewe unajua mchungaji hajamuona fulani, kwa nini, kwa nini? Mimi nini? Utakuta saa nyingine anakuwa na hofu mchungaji. Anafanya hata jambo ambalo halijampendeza Mungu. Mwache mchungaji afanye kazi yake, kwa sababu ni kwa niaba ya Mungu.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Kuna neno, kuna andiko. Hatumtengi mtu kwa andiko, tunamtenga mtu kwa neno.
Kwa sababu kuna dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Usimtenge mtu kwa andiko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema, Mungu ametupa huduma ambayo anasema tunahudumu, anasema si kwa andiko bali kwa Roho. Kwa sababu andiko linaua. Unaweza kushangaa huyo unayemtenga unamuua. Nini? Kwa sababu Mungu anajua huyu ana homa za muda mrefu. Ukitaka uone kiroho, nenda hospitali. Wagonjwa wengine mpendo, ukienda utatoka hata bila kumuona
Amempa huyu kwamba ponya watu wangu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Musa alivyosema nitapata wapi wachungaji kama Musa? Musa ni wa ajabu wapendwa. Andiko limesema mtu akipatikana anafanya kazi siku ya Sabato apigwe mawe. Sasa amesema apigwe mawe. Sasa akapatikana mtu ambaye alikuwa anatenya kuni, wakamkamata. Sasa alipomkamata akamleta kwa Musa.
Musa, tumemkamata huyu alikuwa anatenya kuni.
Lakini andiko lilisema mpige. Musa akasema acha niende kwa Mungu nikamuulize kile atakachoniambia ili nifanye. Akaenda kwa Mungu, lakini andiko limesema piga mawe. Anatafuta neno. Mungu amefanya hivi, nifanyeje?
Mungu mwenyewe akasema mpige.
Akampiga. Tofauti ya andiko. Andiko linasema usile hiki na hiki na hiki na hiki. Neno linasema usiviite najisi vilivyotakaswa. Andiko linasema mwanamke akifumaniwa apigwe mawe. Wakamleta kwa Yesu, Bwana, andiko linasema apigwe mawe. Wewe unasemaje? Anasema asiyepata kufanya dhambi awe wa kwanza. Sasa kana andika, anaandika, anaandika. Kama wewe ni Musa, na Musa, mbona na wewe ulikuwa na mke wa fulani mwezi uliopita? Kwa sababu kama huyu wote wakashitaki, wakaondoka, akabaki peke yake.
Wasomaji wa Biblia, si ndio?
Akabaki peke yake. Alipobaki peke yake, sasa Yesu anasema wako wapi? Anasema wewe, anasema hata mimi sikuhukumu. Tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Bwana asifiwe sana. Moyo wa Yesu ni moyo wa upendo, na ndio maana hata huduma ya Yesu, hata ndugu zake hawakumuelewa, hata Mafarisayo hawakumuelewa. Anasema huyu bwana hajatoka kwa Mungu, kwa sababu kwa nini anakula na wenye dhambi? Ni rafiki wa wenye mchungaji. Ukitaka mchungaji mpendwa, nikwambie sio wachungaji. Wachungaji tunarafikiana na mshirika ambaye ana afya ya mgogoro kuliko aliye mzima. Nini nimlete kwa Mungu? Kwa sababu nimeletewa na Mungu kwamba mtunze. Sijapewa kumwambia mshirika mlango ule. Sasa Mungu amemuingiza mtu, alafu mimi nakwenda kumuondoa mtu. Vipi na vipi?
Ni neno gumu lakini. Mchungaji, samahani. Samahani.
Ni neno gumu namna hivi. Mimi sizungumzi habari ya mchungaji. Mimi nazungumza habari ya huduma ya mchungaji. Huduma ya mchungaji huyu.
Bwana asifiwe. Nikwambie jinsi Mungu alivyo. Mimi nimeanza huduma Kyela. Sasa pale Kyela, pale junction alikuwa mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Yusufu Mtafya. Yusufu Mtafya alikuwa anatoka kwake pale junction anakwenda mjini. Sasa pale eneo la Kilambo kulikuwa na mshirika wake. Sasa palikuwa na kijumba, vijana mnaita mageto sijui. Hajaoa kijana. Sasa mchungaji anapita pale akashangaa binti anatoka kwenye nyumba ile.
Akarudi kanisani akamwita. Wewe. Sasa binti ilikuwa sio rahisi kukataa kwa sababu moja kwa moja mchungaji amemwona.
Akasema njoo.
Ulikuwa unafanya haya, unajua mchungaji kweli. Akaitisha baraza. Alipoitisha baraza,
mchungaji Jumapili akamtenga. Anaendelea, anaendelea. Jumamosi anaandaa.
Jumamosi anaandaa kipindi. Akasikia sauti anasema, Mtafya, hivi utampa watu wangu shetani mpaka lini? Unaona? Lakini kweli anasema, hivi utampa watu wangu shetani mpaka lini? Jamani, sasa hivi hakuwa sahihi Mtafya. Lakini kwa nini? Kwa sababu hata likiwa gumu, nenda kwa Mungu, atoe uamuzi. Mungu anasema nini?
Amina, Bwana asifiwe. Na mara nyingi wazee msituchanganye. Msichanganye wachungaji.
Utakuta sasa mchungaji anaita baraza, jamani tufanye wachungaji, asulubiwe, asulubiwe. Msituchanganye, mpokee moyo.
Bwana asifiwe sana.
Mpokee moyo wa mchungaji. Muwe na moyo wa kichungaji. Sasa unakuta hawa walimchanganya na wazee.
Oh, Bwana asifiwe. I say,
ukiwa na moyo wa mchungaji kweli, moyo wa kichungaji, wapendwa, moyo wa kichungaji ni adimu.
Ndio maana Yesu anasema
mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni katika watu 100 ukimpata mchungaji, ukiupata moyo wa mchungaji mmoja ni bahati.
Mia. Pengine hapa Yesu anaweza kukagua, haoni moyo wa kichungaji hapa. Anaona mioyo ya wainjilisti. Napasua kwa jina la Yesu, toka mlango ule, mlango ule. Unafikiri Yesu amefanya kazi kidogo? Alafu wainjilisti mnakosea. Uinjilisti sio kukemea. Uinjilisti inaita habari njema. Waletee watu habari njema. Usifikiri uinjilisti ni kukemea. Sio kukemea. Kutoka, oh, nini? Jehanamu, jehanamu. Nani, nani, hapana. Inaitwa habari njema. Usisingizie kwamba labda uinjilisti ni kukemea. Hapana. Uinjilisti ni kukaribia. Hapana. Uinjilisti ni habari njema. Kawaulize baba zetu akina Kulola, amefika sehemu yani mpaka unanogewa mwenyewe, anatoa maneno yenye asali, sio hey, wewe nini jehanamu, wewe unawasukumia watu jehanamu. Wavute watu, wavute watu, wavute watu.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Moyo wa kichungaji. Mimi mwenyewe mchungaji nachanganya ushuhuda. Mimi mwenyewe mchungaji nilianza huduma Kyela. Sasa tulikuwa na maombi ya mkesha, nilikuwa na mshirika, yuko wapi wa Kyela? Amesema, oh wewe. Nilikuwa na mama mmoja pale mashineni, alikuwa anaitwa Mama John, sijui kama mnafahamu. Aha, alikuwa mshirika wangu. Sasa yule ni mshirika, atatoka saa 4 nyumbani, atakwenda mjini, atarudi saa 8 kuja kuoga, atakwenda saa 10, atakwenda huko. Sasa
anakwenda guest, atabadilisha. Sasa tukaa na maombi, omba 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 omba, sisi hatujui, tukashangaa unabii unatokea, anasema mchungaji, mwambie Mama John alienda Malawi kutafuta dawa ya uchawi, ya uzinzi, ili hata kiwa na wa 10 isisimsumbue. Mwambie tena ni miongoni mwa wateule wangu. Ni miongoni mwa wateule. Sasa kahaba huyu asema mwambie, muone, kwa sababu ni miongoni mwa wateule wangu. Lakini kahaba anabadilisha. Asema ni miongoni mwa.
Oh, Bwana asifiwe. Usiangalie macho yako yana makengeza, macho ya Mungu yamelenga vizuri, unaangalia hivi.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Unanielewa mpendwa? Unanielewa? Mchungaji anasema, mchungaji,
ukiangalia andiko la Mungu Kumbukumbu 17:8 mpaka 13, anasema mchungaji ni mtu ambaye analetewa hoja za washirika ili aamue kesi. Na ndio maana saa nyingine Paulo Wakorintho wa kwanza 6:1 anasema, je, hivi kwenu hakuna mwenye hekima ili akaamue yale mambo ambayo yanawatatiza watakatifu, na kisha mnakwenda kupeleka kesi zenu kwa mabalozi? Hivi hakuna mwenye hekima?
Wapendwa Bwana Yesu, utashangaa ndio imekutatiza. Suluhisho ni hili. Sio kwa nini usipeleke kwenye mafuta ya kiongozi wa serikali. Kuna ndoa za kiserikali, kuna ndoa za kimila, kuna ndoa za Mungu. Ya Mungu mpelekee kuhani. Huyo ndio ana mafuta ya suluhisho.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Haleluya. Alafu mchungaji amebeba baraka ya Mungu. Ukiangalia hiyo 65:8 Isaya anasema kama vile maji ya divai yalivyo kwenye kichana cha zabibu. Na mtu mmoja anasema nitaharibu, sitakiharibu. Anasema vivyo hivyo mimi mchungaji sitawaharibu watumishi wangu, kwa sababu wachungaji wamebeba baraka yako.
Mhubiri anasemaje? Wamebeba baraka yako, wachungaji wamebeba baraka yako. Wachungaji 1:7, wachungaji wamebeba baraka yako. Heshimu sana huduma hii, heshimu mafuta ya watu hawa, utapata baraka. Moja anasemaje? Moja anasema mito yote huingia baharini, walakini ya bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Anasema mito yote inaenda baharini, lakini bahari haijai. Kule itokako ndiko irudiko tena.
Mito yote inaenda baharini.
Yesu sana. Unajua mimi nimeshangaa toka nimezaliwa, kama kuna mtu utakuta siku zote kule kuna chemchemi usiku na mchana, miaka nenda rudi. Sasa haya maji vipi? Kumbe wapendwa, kuna mzunguko, mito yote inaenda baharini. Kumbe mito inakwenda baharini, inakwenda baharini, ikisha fika kwa baharini, bahari inarudisha maji kwenye mto, kwa ina chemchemi. Kwa sasa nini anazungumza nini? Mito ni washirika, mchungaji ni bahari. Kwa mito yote inaenda baharini, mito yote inaenda kwa mchungaji, lakini hii bahari haijai, bali kule itokako ndio inarudi tena.
Juzi tulikuwa hapa ofisini mtumishi wa Bwana, tumetoka ibada. Alafu Bwana asifiwe.
Ila mmempata mchungaji nyie hivi mnamwona sawa sawa mchungaji wenu? Wapendwa, kupata wachungaji enzi hizi kama hawa ni adimu. Chunga sana mchungaji wenu, mmepata chombo, lakini hamwezi kujua nini. Nikasema hii bahari inarudisha maji ili sasa maji yatoe chemchemi nini nini. Tuko ofisini pale, kuna binti moja, mchungaji, mimi sijui nimetoka sasa narudi nyumbani, sasa naomba nauli ya kurudia.
Akasema mwambie nini katibu, mwambie katibu mpe. Akaenda,
mchungaji amesema nipe nauli, akampa lakini ilitoka wapi?
nini,
Hapa kwenye mito, ikaenda baharini, ikarudi tena kwenye mto, ili mto uende chemchemi. Mito yote inaenda baharini, lakini bahari hatutunzi. Na ndio maana washirika, Bwana asifiwe. Na ndio maana waeleweni sana mama wachungaji. Mama wachungaji wana kazi kubwa kuliko sisi wachungaji, kwa sababu wanaopokea wageni wachungaji. Sasa utakuta mpendo, saa nyingine, Bwana asifiwe sana, unaweza ukashangaa saa nyingine usije kama mchungaji hajatutembelea au mama mchungaji kwa nini nilikuwa mgonjwa nini nini, kwa sababu utakuta na sisi ni wanadamu. Kama ndani ya kuta kumekauka, hata kumletea mwanangu kwamba nipokee kwamba mchungaji mwanangu nimekuja, tunakuwa na aibu. Kwa saa nyingine kama kwa mchungaji hakuna kitu, tunakuwa ni kama hatuwapendi. Ila kibinadamu sasa nakwenda kwa mwanangu, yani asinipokee chochote. Kutoka hata mama mchungaji kukiwa na kitu, kile kitu ambacho nilipokea kwenye mito, kile kinakwenda, mwanangu nimesikia kwamba umerudi, ulikuwa hospitali, ubarikiwe nini. Anasema mito yote inaenda bahari, lakini bahari haijai. Kule itokako ndiko irudiko. Kwa baraka ni mzunguko kati ya wachungaji na mchungaji. Kwa sasa kama kanisa halitagundua kumtunza mchungaji, kwa hiyo bahari itakauka
na chemchemi kwako ikatakauka, wote na wote. Kwako kutakauka, kwa mchungaji kutakauka. Kwa sasa ili sasa bahari iendelee, lazima tuwe makini kuhakikisha maisha ya huyu mtu kwamba yako katika hali kwamba ana nini, kwa sababu huyu anasema ni nyumba yake.
Si ndio wapendwa? Hawa watu ni nyumba yake, kwa mito inakwenda baharini.
Bwana asifiwe. Sikiliza, katika 133 Zaburi anasema, tazama jinsi ilivyo nzuri na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja, ni kama mafuta katika kichwa cha Haruni inayokwenda ndevuni na mpaka.
Sasa hapa anasema nini? Anasema kichwa cha kuhani kisikose mafuta, kwa sababu mafuta yanawatiririkia washirika. Sasa kama mchungaji mafuta hayapo kichwani, huwezi kupata mtiririko wa mafuta. Anasema kama mafuta kichwani pa Haruni yashukiao ndevu zake mpaka upindo, wewe ni upindo. Sasa haya mafuta yanatoka kwa mchungaji yanakutiririka mpaka yanakufikia wewe. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Alafu mchungaji ndani ya kanisa ni wa thamani sana.
Si ndio?
Akorofisha hapo mchungaji. Nakwambia BBC, Radio Tanzania, magazeti, alafu sijui Marekani watatangaza. Lakini wewe hapa panaitwaje hapa? Na wapi? Wewe ukikorofisha yataishia Kisewe tu hapa. Hayafiki. Hata mjini hatafika. Lakini mchungaji
mpaka BBC, alafu anasema hey, siku hizi ni za mwisho. Mchungaji wewe atakwambia ni za mwisho, atakwambia ni kawaida.
Bwana Yesu sana. Kwa hawa watu ni watu ambao Mungu ametupa
Je, unaionaje huduma ya kichungaji? Ulikuwa unaielewa kama jinsi nilivyowaambia?
Najua umeielewa, lakini si kwa upana sana. Ila nataka nikwambie kwamba ukitaka baraka mpendwa,
nenda kwa mchungaji. Bwana asifiwe. Na ndio maana nasema kichungaji, lakini kichungaji utashangaa mchungaji, si mko wengi hapa?
Sasa hapa ni wengi.
Nasema kichungaji,
hapa ni wengi. Lakini ukuta mtu amefika mlangoni, mchungaji anasema, Oh asante Bwana.
hey mwana, oh ubarikiwe.
Oh asante. Unakuta, hey, ubariki mchungaji. Utashangaa anasema ubariki mchungaji.
Wako watano. Kwa hiyo nikipiga magoti, Mungu msaidie fulani, msaidie fulani wa kwanza, msaidie fulani wa pili. Oh asante Bwana na wengine.
Unakuwa na wengine kanisani. Anafika anamwambia msaidie fulani, msaidie fulani, mlinde fulani, pigani fulani, hivi na hivi na fulani.
Anachokea kwa hao anasema, oh asante Bwana na kanisa lote. Zitakufikia kweli hizo baraka.
Usiwe na wote, utamkwe jina lako na mchungaji.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Tafuta kibali kwa mchungaji. Tafuta kuwa karibu na mchungaji. Hey, nikwambie. Unamsoma Mariamu aliyempaka Yesu mafuta. Alimpaka mafuta Yesu. Alafu alimpaka mafuta akasema huyu mtu kwa nini ameharibu mafuta? Kwa nini tusiuze haya mafuta tukawapa maskini? Mtoaji, kama Mungu amekupa karama ya kutoa, mpendwa, toa. Hakuna watu kanisani wanaoshambuliwa kama watoaji.
Unanielewa?
Kanisa ukiwa mtoaji, ukiwa una kawaida kufika kwa mchungaji, ndio utakuwa mhanga wa kwanza wa kushambuliwa. Hili lilianza, Mariamu amempaka Yesu mafuta. Anasema, huyu ameharibu, kwa nini anampaka mafuta? Tungeuza. Kuna watu ambao kwenda kwa mchungaji, anajipendekeza kwa mchungaji, sijui anataka nini nini. Hatujipendekezi, ni huduma inayonituma kwamba nikafanye kitu. Sio kujipendekeza. Huduma anasema upendo wa Kristo unatupitisha kwa kuna kitu kinapa msukumo. Wewe kama huna msukumo basi nyamaza. Mwache sasa, umemsaidia kumpa kwamba Bwana kampe mchungaji, si ni cha kwake. Mwache akatoe
kwa mchungaji.
Kwa sasa mhanga wa kwanza wa kushambuliwa kanisani ni watoaji. Wahanga wa kwanza wa kushambuliwa na washirika ni wale ambao wapo karibu na mchungaji. Lakini usihofu, songa mbele kwa sababu humtumikii mwanadamu, unamtumikia Mungu.
Unanielewa? Wapendwa, unanielewa? Unanielewa?
Kwa ndio vitu hivyo ndivyo vilivyo. Nimekuambia moyo wa mchungaji ni moyo, ni huduma ya Mungu ya upendo. Kwa Mungu mchungaji ana upendo, na sio upendo tu, ana uvumilivu. Anaweza kumvumilia mshirika. Kwa sasa mwachie mchungaji, anaona, wala usimsaidie kumchungaji. Mchungaji, umemwona fulani? Amemuona, mwachie. Huwezi kujua ana siri gani na huyu mtu. Pengine hivyo anasema mchungaji analala kanisani kuomba, pengine namuombea huyo. Mwache atafunguka, pengine anatibia kiroho, inachukua muda mrefu.
Si ndio? Mungu awabariki. Hebu simama pale ulipo.
Ah.
Umeona ile Luka Yesu amefundisha, anasema alianguka katikati ya wanyang'anyi wakampiga. Hivi wengi wetu tuna jeraha la dhambi, lakini tumewekwa kwenye nyumba ya Mungu chini ya mtunzaji huyo. Sasa anatuhudumia ili sasa tufike mahali pa ukamilifu, tuwe katika hali ya kwamba tumepona. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa umeona huduma ya kichungaji, uwe karibu na huduma ya kichungaji, kwa sababu kuwa karibu na huduma ya kichungaji ni kuwa karibu na Mungu. Ukishindana na mchungaji unashindana na Mungu. Ukimkataa mchungaji umekataa Mungu. Sema nini? Israeli wote walikusanyika, akasema Samuel umezeeka, tupe mwingine. Mungu akasema Samuel wasikilize, kwa sababu hajakukataa wewe, amenikataa mimi. Lolote utakalozungumza juu ya mchungaji unamzungumza Mungu. Acha. Umenielewa eh? Kanisa, umenielewa? Inua mkono wako juu.
Hata kama unaomba kimya kimya, kama kitu umesoma umesema kwa mchungaji, hebu leo mwambie Mungu, naomba unisamehe. Kama kuna kitu
Chochote umemshambulia au nyumba yake au mama au nani, mpende, mwambie tu kwamba Mungu, naomba unisamehe, kwa sababu huo ndio usalama wako. Unajua, ndio maana kanisani hata vipawa vinakoma. Nini? Kwa sababu tuna watu hawa. Oh, asante. Hebu nenda rohoni, fumba macho, angalia una uhusiano gani na mchungaji wako, una ukaribu gani na mchungaji wako, una umbali gani na mchungaji wako. Hebu leo nakwambia mpendwa, sogea, sogea karibu na mchungaji wako, sogea karibu na mchungaji wako. Sitasema ni nani ambaye anaona kuna utofauti. Wewe huko huko uliko utaomba hivyo hivyo. Omba uhusiano wako na mchungaji, kwa sababu uhusiano wako na mchungaji ndio uhusiano wako na Mungu. Ukiwa mbali na mchungaji umekuwa mbali na Mungu. Na Mungu akubariki. Inua mikono yako juu, sema e Mungu, kwa imani sema e Mungu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako na kushukuru Mungu kwa sababu ya huduma hii ya kichungaji uliokwenda kunipa. Sasa Mungu, asante kushukuru, umenipa Bwana mchungaji anayenilea. Mungu nakushukuru, nimempokea moyoni mwangu, nampa nafasi katika jina la Yesu hai. Asante Bwana, kama kuna lolote kule kunena au kuwaza juu ya mchungaji wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Leo Bwana nasogea kwako, leo Bwana nakuja kwako kwenye kiti chako cha rehema. Kila mmoja nenda mbele za Bwana. Unajua uhusiano wako na mchungaji wako, nenda mbele za Bwana. Kila mmoja nenda mbele za Bwana. Unajua we ni siri yako na mchungaji wako na mama mchungaji na nyumba ya mchungaji ni siri yako. Siwezi kukuambia nini, kwa sababu Mungu anajua, ajuaye moyo watajua. Nenda mbele za Bwana. Kama ulikuwa bado haujaitambua jinsi ilivyo, hebu leo itambue. Hebu leo sasa uwe karibu na huduma hii. Hii huduma Mungu amekwenda kukupa. Nimekwambia kuna uwezekano mkubwa tukakosa mbingu kwa sababu ya kutokutambua huduma hii, kwa sababu Mungu akasema kwa yule tajiri, akasema kule kuna akina Musa na manabii, wasipowasikia hao basi sasa tuwasikie wachungaji, kwa sababu Mungu ametupa. Baba, katika jina la Yesu hai, ninakushukuru Mungu, asante Baba, nalisogeza kanisa lako mikononi mwako Baba, libarikiwe jina lako Bwana. Asante, asante kwa kutupa huduma hii ya kichungaji. Mungu e Bwana, tazama Bwana, mbingu zikasema, mbingu zilisema Bwana, tumtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mungu, tazama mchungaji Baba, ni kwa niaba ya mbingu, ni kwa niaba ya mbingu. Mbingu imemtuma, mbingu imemwamini, mbingu e Bwana ipo kwa ajili yake. Sasa Mungu, naomba katika jina la Yesu hai, oh Bwana, tazama kanisa lako, kama kuna mtu Bwana, kama kuna mtu Kristo, kama kuna mtu mfalme, kama kuna mtu yeyote ambaye hajaitambua, amekuwa kinyume na huduma hii, Mungu msamehe. Mungu hajajua. Mungu ondoe Bwana hatia hii, ondoa makosa haya juu yake katika jina la Yesu hai. Oh Bwana, kwenda kualika uwepo wako na nguvu yako Bwana juu yao. Oh Bwana, roho ya msamaha, roho ya rehema ukafungue hata wale ambao mlango wa rehema umefungwa leo Bwana, kafungue mlango wa rehema ili Bwana wakapata kuingia kwako kwa pendo lako na rehema zako na fadhili zako na huruma zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Baba, katika jina la Yesu hai, ninakubariki Mungu na kukutukuza Bwana, nasema asante Mfalme. Kama kuna mgonjwa, kama kuna wagonjwa, pita mbele. Alafu nitangaza kwamba nitashughulika sikoseli mpaka wasikoseli. Ni Mungu nani? Lakini njoo kwa imani. Umekuja kwa imani, shika mahali panapokusumbua, shika eneo, shika eneo la kusumbua. Oh, asante. Nimeomba kwa ajili ya watu wenye vidonda vya tumbo. Mungu amewaponya. Baba, katika jina la Yesu hai, Mungu Yehova kama na Kristo hai, tazama watu hawa Mungu wamekuja mbele zako Baba, angalia Bwana, wewe Mungu unasema ya kwamba ingia kwenye chumba chako cha ndani na Mungu aonaye sirini hata kujazi. Sasa watu hawa Bwana na kwenda kuleta kwenye vyumba vyao vya ndani ukawajazi Baba, iwe pressure kwa jina la Yesu hai. Wewe Bwana, pressure ni jina. Oh, kisukari ni jina. Umetupa jina linalopita majina yote. Kwa sasa pressure na ileta chini ya jina la Yesu. Kisukari na kileta chini ya jina la Yesu. Vidonda vya tumbo ni jina, umetupa jina linalopita majina yote. Oh, jina la Yesu liko juu ya pressure, liko
Israeli akuweke huru kwa mamlaka kuanzia leo. Yesu Kristo hai. Yesu anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, nami nakuweka huru mbali na maonezi ya shetani, mbali na maonezi ya ibilisi, na kuweka huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia leo. Ewe ugonjwa, kwa mamlaka na kutamkia kwamba mwachie huyu mtu, una mamlaka juu yake, nami umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Oh Bwana, kwa mamlaka iwe vidonda vya tumbo, ponyeka kwa mamlaka, uwe mzima kuanzia leo, uwe mzima. Na amuru vidonda vya tumbo, na amuru tumbo, na amuru kila jina katika mwili wake, na lileta chini ya jina la Yesu, kwa sababu tumepewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu hai kila goti ikiwemo ugonjwa, Bwana kapige likapige kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Asante Bwana, kuanzia leo ponyeka kwa jina la Yesu. Usiwe na Mungu wako tena, Yesu Kristo hai akuweke huru, nami nakuweka huru Bwana, panda maonezi ya ibilisi, ponyeka ugonjwa wote kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru leo, ponyeka, mwachie huyu mtu, mwachie iwe moyo kwa mamlaka uliotanuka, iwe mapafu, iwe chochote kwa jina la Yesu, ponyeka. Hii ni hospitali yako Yesu, umekuja Bwana ili kutibu watu wako. Mahali hapa Bwana ni hospitali yako, ponyeka kwa jina la Yesu, uwe mzima na amuru kwa jina la Yesu, nguvu zote za giza, mapepo na majini na kila roho kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru kila ugonjwa ndani yako, naamuru kila ugonjwa. Yesu Kristo hai, unasema roho ndio itoayo uzima. Haya maneno nawaambia ni roho tena uzima, na kwenda kuleta roho ya uzima ndani yake kuanzia leo. Kila ugonjwa kwa mamlaka na uamuru kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, uwe mzima binti. Mungu akuweke huru, mbali na maonezi, mbali na mateso, toka ndani yake, nguvu za giza toka ndani yake kwa jina la Yesu hai, uwe mzima kwa mamlaka katika jina la Yesu hai. Mamlaka ya Yesu Kristo hai niliyo nayo, naamuru kila ugonjwa ndani yako, kama ni vidonda vya tumbo au ugonjwa wowote, na kuamuru kwa mamlaka haya, ponyeka kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai. Naamuru ugonjwa, naamuru ugonjwa, haya ponyeka, haya mwachie huyu binti, nasema mwachie huyu binti, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie nguvu za giza, nguvu za pepo, nguvu, vidonda vya tumbo, vidonda vya kila namna, kwa mamlaka toka ndani yake, achia kwa jina la Yesu. Naamuru kwa mamlaka kila roho itendayo kazi ndani yake, na iamuru isiwepo tena kwa jina la Yesu hai, uwe mzima kwa jina la Yesu hai. Oh, asante Mfalme. Tazama Bwana, nalibariki jina lako. Ninaamuru kila chochote kinachokwenda kuinuka juu yake. Haya sasa, kwa mamlaka naamuru pepo toka ndani yake, hiyo vidonda vya tumbo toka, hiyo kifua toka, kila chochote toka ndani yake kwa jina la Yesu. Uwe mzima, pokea uzima. Yesu Kristo hai akuweke huru kwa jina la Yesu. Na kuweka huru wewe mama kwa jina la Yesu hai. Roho ya mateso, roho ya mateso toka, roho ya mateso achia, roho ya mateso mwachie huyu mama, toka ndani yake. Hii ni hekalu la Mungu na roho wa Bwana anakaa ndani yake, sio hekalu la homa, sio hekalu la magonjwa. Ugonjwa toka kwa jina la Yesu. Mwachie huyu mama katika jina la Yesu hai. Naamuru kwa jina la Yesu hai kila ugonjwa, haya vidonda vya tumbo toka, naamuru vidonda vya tumbo toka, naamuru vidonda vya tumbo toka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, mzunguko wa damu na kila namna, kwa jina la Yesu. Naamuru kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, Yesu Kristo hai akuweke huru kwa mamlaka. Moto wao telezao ambao ukayalambe yote, makapi yote ya ndani yako, Yesu Kristo hai akuweke huru kwa jina la Yesu. Na kuweka huru tangu leo, uwe mzima. Usome mzuri wako tena kwa jina la Yesu hai. Baba, kila ugonjwa, asante, umekwenda kutupa jina linalopita majina yote. Baba, kila ugonjwa wenye jina ndani ya mwili huu, Baba, ninauadhibu kwa jina la Yesu hai. Naachilia neema, naachilia upako na nguvu, Roho Mtakatifu, Baba, kwa mamlaka ya Bwana awe juu yake katika jina la Yesu hai, uwe mzima. Yule ambaye umeombewa vidonda, kama kuna kitu chochote ulikuwa hauli, nenda kale. Kama ulikuwa huli maharage, nenda kale. Nimemaanisha kuna mama mmoja alikuwa na mkutano pale kule Musoma Mara, alikuwa na vidonda vinamsumbua siku, hata akisikia harufu ya maharage. Nimemaanisha nikisema nenda kale. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho ulikuwa huwezi kula, nenda kale. Inuka nimkabidhi maiki mchungaji. Ah, asante Yesu. Inua mikono yako juu. Oh, asante Yesu kwa ajili ya huduma hii.
Mungu nakushukuru kwa sababu umekwenda kusema na watoto wako. Sasa tazama ni Yesu Kristo hai. E Baba, ninawasogeza watoto wao Bwana kwa huduma ya kichungaji. Umesema huduma ya kichungaji manake Bwana ni kuwafungua watu wako. Baba, kila yeyote ambaye amekwenda kuingia katika mambo haya, kifungo chochote Bwana alicho nacho kwa